Ambapo licha ya kuandaliwa kwa sherehe za kupendeza zilizopamba siku ya mazingira duniani huko Garissa, hali mbaya zaidi ya uwindaji haramu wa wanyamapori wachache waliosalia kaskazini mashariki ya Kenya ilifunika hali halisi. Wakiongezea kwamba visa vya ujangili na biashara haramu ya nyama wanyamapori kumekuwa sababu ya kuangamiza viumbe adimu kama vile aina ya twiga Kisomali ambao wapo hatarini. Jamii ya wahifadhi kaskazini mashariki wanaendelea kupaza sauti na hisia zao, wakishtumu mamlaka za uhifadhi wa wanyamapori kwa eneo hilo kwa kushindwa kuwanyima ama kuwalinda wanyama hawa adimu.
Nataka niwakumbushe tourism. Do you know what Kenya has earned from tourism? Kenya earned about 450 billion shillings last year from tourism. Garissa tumepata ngapi? Zero. Wajir ngapi? Zero. Mandera ngapi? Zero. Yet we host some of the most iconic species.
My concern as the governor of this county is that we are not getting the support we require from the national government and from the KWS to support, or rather to help us in protecting our wildlife.
Na